Mtazamaji, usafiri ulitatizwa kwa takriban saa 3 eneo la Nairegia Enkare katika barabara kuu ya kutoka Narok kuelekea Mai Mahiu baada ya waendesha bodaboda kuweka vizuizi barabarani wakilalamikia dhuluma kutoka kwa polisi. Wanabodaboda hao walichoma magurudumu makuukuu kando na kuweka mawe barabarani, hali ambayo ilisababisha msongamano wa magari iliyolazimu polisi kuingilia kati na kuwashawishi wanabodaboda hao kufungua barabara hiyo. Wahudumu hao wanadai kuwa polisi watatu ambao sio wa trafiki wamekuwa wakiwaitisha hongo ya shilingi 50 ili waweze kuhudumu kila mmoja wao. Wanaokataa hongo hiyo basi wanadaiwa kupigwa na hata kujeruhiwa na maafisa hao. Sasa wanawataka wasimamizi wa polisi eneo hilo kuwahamisha maafisa hao ambao wamekuwa kero kubwa kwao. Naibu kamishna wa kaunti ya Narok Arthur Bunde amesema uchunguzi unaendelea.
Asili niliambiwa nitafutane na P3. Nilipokuwa nikiingia ofisi, kila ofisi nikiingia ninafukuzwa.
Madam, kama kuna report kama hiyo, kitu ya kwanza nitakikana wa report kwa polisi na OCPD kwa hapa. Mpaka leo hakuna report ambayo imeandikwa kwa OB.